Ni siku ya muhimu kweli kwetu sisi kama Watanzania. Ni siku ya muhimu kwa sababu tunatimiza miaka ya 59 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu tumejiunga mwaka wa 64. Na kila mwaka kama ilivyo ada tarehe 26 tunasherehekea muungano huu ambao ni muungano tukufu mahususi kabisa na ni wa kipekee duniani tunaweza tukasema, kwa sababu kuna nchi nyingi zilijaribu kuungana lakini muungano haukwenda vizuri. Wengine miaka mitatu, wengine miaka minne, muungano ule umeenda ukafa. Lakini sisi wa kwetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu waasisi wetu walichukua uamuzi sahihi, uamuzi mzuri, tukaungana Zanzibar na Tanganyika, tukatengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka leo miaka 59. Na kwa nitumie fursa hii pia kukushukuru sana mkurugenzi pamoja na timu yako, kwanza kwa mradi huu. Tujaribu kuangalia, ni mradi mzuri, japo mapungufu madogo madogo haya ni ya kuyarekebisha, lakini washukuru sana kwa mradi huu na kwa kipekee kabisa kunipa nafasi hii ya kuja kuweka jiwe la msingi hapa. Nawashukuru na nawapongeza sana mkurugenzi pamoja na timu yako, na niwashukuru wote waliosimamia huu mradi wa ujenzi huu wa madarasa hapa, mkuu wa shule na timu yako, afisa elimu, ofisi ya uhandisi wote kwa kazi hii ya usimamizi. Hongereni sana kwa kazi hii ya ujenzi wa madarasa haya. Kazi yetu iliyoko mbele ni kuhakikisha sasa tunaenda tunayakamilisha ili yaweze kutimia yale madarasa 18 ambayo tumeambiwa, ili watoto wetu waweze kusoma hapa vizuri. Ndugu zangu, tukiangalia historia na manufaa ya muungano wetu wa Tanzania ni mengi mno, na tuna mengi ya kukumbuka, kuna mengi ya kutafakari katika miaka hii 60 ambayo tumeendelea kuwa katika muungano wetu. Tuendelee kuwashukuru na kuwaombea waasisi wa muungano, baba wa taifa wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume kwa uamuzi huu wa kuziunganisha nchi hizi mbili na kutengeneza nchi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa kweli tunajivunia sana kwa nchi yetu hii. Wameijenga katika misingi mizuri ambayo mpaka leo hii tunaendelea kujivunia umoja wetu, upendo wetu, amani yetu, ulinzi wetu, pamoja na mambo mengine yote ambayo wameifanya kwa nchi yetu hii. Kazi yetu sisi tulioko hapa leo hii ni kuendelea sasa kuuenzi muungano huu na kuendelea kuwaenzi wale wazee wetu, Mwalimu Nyerere, rais wetu na baba wetu wa taifa, na Mzee Abeid Amani Karume kwa kazi mzuri ambazo walizifanya. Na katika kuwaenzi huko tunatafsiri kwa vitendo kwa ujenzi wa madarasa hii. Tunafahamu wao kwa nguvu zao, kwa uwezo wao, kwa kipindi kile walijitahidi sana kwa kila nyanja kuhakikisha wanaboresha maisha ya Mtanzania. Sasa leo sisi ambao tunaendelea na muungano huu, katika kuuenzi muungano huu tutafsiri sasa kwa vitendo kwa kuhakikisha tunaboresha sekta ya elimu, tunaboresha sekta ya afya, tunaboresha na miundombinu mingine ya maji, ya barabara na miundombinu mingine. Ndiyo tutaifanya Tanzania yetu hii iendelee kuwa imara na iendelee kuwa bora. Na katika hilo mimi niwaombe sana, na najua sina wasiwasi mkurugenzi pamoja na timu yako na sisi wengine ambao tuko hapa, tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu kazi anazofanya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana ambayo anazifanya. Katika kipindi cha miaka miwili tumeona tuna miradi mingi ya kujivunia. Ukija tu kwenye madarasa kama haya, hii ni shule kama ya 5 hivi yenye madarasa ya kwenda juu, lakini uende kwenye afya, uende kwenye barabara, uende ni mabilioni mabilioni ya pesa ambayo yanarudi. Kwa hiyo tuendelee kuiunga mkono serikali, tuendelee kumuunga mkono na kumtia moyo Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo na kutatua changamoto mbalimbali ambazo wako wananchi wetu wako nazo. Huko ndio kuendelea na kuendelea kuimarisha muungano wetu. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kuimarisha misingi ile ya Watanzania, misingi ile ya Utanzania kama ambavyo imeasisiwa na wazee wetu waliotangulia mbele za haki, wazee wetu walioanzisha muungano huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Masuala ya uzalendo ni kitu cha muhimu sana kati yetu. Kila mmoja wetu tujaribu kutafakari, hatuna nchi nyingine bali ni hii Tanzania, na lazima tuendelee kuwa wazalendo kwa nchi yetu hii. Kwa hiyo kila jambo unalolifanya ifikirie Tanzania, kwamba kesho, kesho kutwa, lini Tanzania yetu itakuwaje, na wajibu wa kuijenga hii ni ya sisi wote hapa. Utii kwa serikali yetu kama ambavyo nimezungumza, tuendelee kuitii, na ndio serikali itaendelea kuwa na mipango mizuri ya kuturatibu na mipango mizuri ya kimaendeleo. Kwa hiyo niombe sana Tuendelee kuimarisha muungano wetu, kwa sababu kupitia muungano wetu huu ndio sisi leo tunasema ni Watanzania.